Mahafali ya 39 ya Chuo cha Maendeleo ya Jamii Buhare kwa minajili ya kutunuku astashahada na stashahada ya maendeleo ya jamii. Asante. Katika taarifa ya chuo tumesikia kuwa licha ya kutoa mafunzo na kufanya tafiti, chuo kimeanzisha kituo cha ubunifu na maarifa kwa ajili ya kulea mawazo ya kubunifu. Hatua hiyo ni nzuri kwani katika dunia ya leo nchini zinazopiga hatua maendeleo ni zile ambazo zimewekwa kwenye maeneo ya taaluma na kibunifu na maarifa. Hata serikali katika mipango yake ya maendeleo inahimiza kuibua na kutambua na kutekeleza bunifu, gunduzi na kwa ajili ya kutatua changamoto zinazokabili. Ninafurahishwa kwa mafanikio yaliyoanza kuonekana katika kipindi hiki kifupi cha utekelezaji wa dhana hii. Hivyo basi, pamoja na changamoto zilizopo, ninasisitiza kuendelea kuimarisha kituo hatimizi kwa ajili ya kukuza na kuendeleza wabunifu, ili kupitia ubunifu huo waweze kujiajiri na kuajiri wengine. Aidha, natoa rai kwa uongozi wa chuo kuendelea kuwaunganisha wabunifu wetu na taasisi za kibunifu kwa lengo la kuwasaidia kuboresha bunifu zao pamoja na kuwatafutia masoko ya bidhaa zinazotokana na bunifu zao. Ninawapongeza kwa kuitikia wito wa kuanzisha programu ya wanagenzi ambayo pia imesisitiza katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2020 2025. Nimefarajika sana kusikia kuwa hadi sasa takriban vijana wetu watano wamepata ajira katika taasisi na kampuni mbalimbali kupitia mafunzo ya wanagenzi. Natoa rai kuongeza jitihada za kuunganisha wanafunzi na wahitimu wengi zaidi kwenye taasisi mbalimbali ili wazidi kupata ujuzi utakaowezesha kujiajiri kirahisi zaidi, kujiajiri na kuajiri wengine. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tunaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita ya kutatua changamoto ya ajira kwa vijana. Kupitia utekelezaji wa dhana hii, nimesikia kupitia taarifa yenu kuwa mmewawezesha wanawake na vijana kuunda vikundi mbalimbali vya kijasiriamali na kupata ujuzi katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii ili kutatua changamoto zinazo.